Tunalo somo ambalo siku ya leo natakiwa tujifunze. Somo hilo linaitwa umuhimu wa kuwa na nguvu za kiroho, au umuhimu wa kuwa na nguvu za kimungu, au umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni haki ya kila mtu ambaye amemwamini Mungu. Roho Mtakatifu ni haki ya mtu yeyote yule ambaye amemkubali huyu Mungu. Roho Mtakatifu hana mipaka kwamba nina haki ya kwenda kwa huyu au nina haki ya kwenda kwa huyu. Hapana, ni mtu yeyote yule ambaye amemkubali Bwana Yesu kuwa mwokozi wake katika maisha yake. Kwa sijajua huyu Roho Mtakatifu ni haki ya nani, ni haki yangu au ni haki yetu? Lakini tutambue kwamba Roho Mtakatifu ni haki ya mtu yeyote yule ambaye amemwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Tunayo mifano tosha. Thamani ya kitu chochote kile, thamani ya kitu chochote au thamani ya chombo ni kuwa na kitu chochote ndani. Mfano, tunaposema hiki ni kibiriti, manake ndani yake mna njiti. Manake bila njiti, manake hicho sio kibiriti, ila ni ganda la kibiriti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kwamba hii ni store, manake ndani yake mna vitu ambavyo vimetunzwa, vitu maalum. Manake bila hiyo store, bila kuwa na kitu chochote ndani yake, hiyo sio store isipokuwa ni chumba, kwa sababu kiko wazi, hakina kitu chochote. Kona ndivyo ilivyo kwa mshirika, kwa muumini yeyote yule, kwa yeyote yule ambaye amemkubali huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Manake kama anataka usamani, awe na usamani mbele za Mungu, lazima awe na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini bila kubeba hizi nguvu za Roho Mtakatifu, bila kuwa na hizi nguvu za Roho Mtakatifu, manake wewe utakuwa mshirika, ila hutakuwa mshirika katika roho na kweli, kwa sababu ndani yako hakuna kitu ambacho kinaweza kikakupa msukumo, kinaweza kikakupa sifa ukaitwa mshirika wa watu ambao wanakwenda mbinguni. Jamani, haleluya! Sisi tuliookoka, ni kweli tumeokoka, ni kweli tumebatizwa kwa maji mengi, ndiyo, lakini haijaishia hapo. Sio kwamba labda ndo ushirika ndo nimemaliza ushirika hapo, hapana. Kinachohitajika lazima niitafute nguvu ambaye ndo Roho Mtakatifu. Nikiwa na Roho Mtakatifu ndani yangu, huyu ndiye atakayenipa msukumo wa kufanya kazi ya huyu niliyemwamini. Lakini nje na hapo sitakuwa na ujasiri wala sitakuwa na nguvu ya namna yote ile, kwa sababu ndani yangu mko utupu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.